الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي
Mtume anaambiwa fala yahzunka qawluhum,
والملك المالك لا شريك.
kauli yao isikuhuzunishe. Na haya maneno anaambiwa mubalighi wa kweli yoyote yule, kwa sababu utakapoingia katika tablighi una kero nyingi, sio? Ukiingia katika tablighi utapata kero nyingi. Sasa kauli zao zisikuhuzunishe. Na katika aya nyingine Mungu anathibitisha kwamba sisi tunajua kwamba hauhuzunishwi na wanayoyafanya dhidi yako. Na aya nyingine inasema hautoambiwa chochote kibaya illa ma qad qila, ila jambo ambalo lilishawahi kusemwa kwa mwingine mfano wako. Utaitwa mchawi, utaitwa muongo, utaitwa ni mshairi, eh? Lakini hapata semwa kuambiwa wewe lolote ila ambalo lilishawahi kusemwa kwa mitume waliotangulia. Haya, wewe mubalighi unasema mimi bwana tablighi bwana siwezi mambo haya bwana. Mambo haya bwana mimi siwezi tena. Lakini kama mitume wangefikia hadi ya kusema kwa haya mambo mimi siwezi tena, risala ingetufikia sisi. Sasa na wewe kwa nini unazuia risala kufika kwa wengine? Ulitaka tablighi isiyokuwa na kero? Kama tablighi ingekuwa haina kero angeipata mtume. Sasa aliyemtuma mtume ni Mwenyezi Mungu, anamliwaza. Anamliwaza kwa kumwambia fala yahzunka qauluhum, usipate na huzuni. Lakini ikithibiti kwamba mtume alikuwa akipatwa na huzuni, ina maana gani? Mtume alikuwa akiumia, la'allaka fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi. Kwa nini? Asafa, kwa kusikitika kwamba kwa nini hawaamini. Yani mtume alikuwa anafikia hadi ya karibu ya kuangamia kwa huzuni, kwa kusikitika kwamba kwa nini hawaamini. Je, wewe una uchungu wa namna hiyo kuona huu watu kwa nini hawaamini, eh? Una ghera na tablighi, una ghera na kufikisha haki kiasi cha kusikitika kwamba watu kwa nini hawaoni haki? Au ndio kwanza unamtukana mtu ambaye haoni unachokisema? Ah, nyie mafala tu hamjui, nyie wajinga tu, nyie kwanza si makafiri, eh? Kwa hivyo utaona kwamba ile rahma inatakiwa iwepo hata katika tablighi, rahma ya kumuonea huruma aliyepotea. Naam. Fala yahzunka qawluhum, kauli yao isikuhuzunishe. Inna na'lamu ma yusirruna wama, hakika sisi tunajua wanavyovificha na vile wanavyovidhihirisha. Sasa wanavyoficha ni nini? Wanavyovidhihirisha ni vipi? Wallahu aalam. Lakini aya nyingine za Qur'ani zinasema kwamba hawa walikuwa wakijua fika kwamba huyu ni mtume. Wasichokitaka wao nini? Mpaka utuambie wewe ni nani, utakuja kutengua ule utukufu wetu, kuondosha ile heshima yetu. Wewe ndio uwe na heshima, uibuke wewe sasa. Asitajwe Umayya ibn Khalaf, asitajwe Abul Hakam ambaye ni Abu Jahal, eh? Asitajwe sasa Abu Sufyan, utajwe wewe Muhammad. Vipi mambo haya yatakuwaje, eh? Kwa hivyo wao waliamini fika kwamba huyu kweli ndiye. Jitihada zao kubwa zilikuwa kuhakikisha watu hawaoni huo ukweli. Kwa hiyo wanafanya jitihada na kutengeneza hoja ili umma usije ukamsikiliza, ukimsikiliza ukaathirika.